Watanzania wenzangu, nimekuwa nikifuatilia kwa makini na ukaribu sana mambo yanayoendelea hapa nchini kwetu. Hebu tusikilize kwa pamoja.
Leo niko na mzee Chembele. Huyu ni mmoja kati ya wazee ambao waga tukizungumza masuala mbalimbali hasa ya ushauri na mengine hasa ya kuchambua masuala ya maendeleo ya jamii. Na leo nimekuja kati ya moja ambazo sasa hivi zimetokea hivi karibuni, baadhi ya Wakristo walioandamana na ndani yake ikionekana kuna tuhuma ya kuzungumzia kwamba wale ilikuwa sio Wakristo bali kuna baadhi yake kuna Waislamu. Sasa nimekuja kwa mzee Chembele aniambie kwamba je, tuhuma hizi zinaendelea, yeye kama shehe na ni Muislamu pia anazizungumziaje? Mzee Chembele, habari yako?
Nzuri bwana.
Salama lakini?
Namshukuru Mungu, mimi mzima sana.
Mzima kabisa.
Kabisa kabisa mzima.
Ndio mzee Chembele, leo tuko kwako. Kuna tuhuma zinazoendelea sasa hivi kwamba kuna tukio lilitokea la Waroma ni kuandamana hasa kupinga uongozi wa Padri Kitima pia na askofu mkuu wa kanisa la Katoliki Dar es Salaam. Na lakini ndani yake katika maandamano yale kuna mambo yamejitokeza mbalimbali ya kuzungumzia kwamba wale wakiwemo ndani yake kuna Waislamu. Swala hili unalizungumziaje mzee?
Ni swali ambalo linahitaji busara kubwa sana. Ni hasa ukizingatia nchi yetu hivi sasa ina migogoro midogo midogo ambayo unaweza kuifikiria ukakosa raha au ukashindwa kupata usingizi kwa mawazo, kwa sababu kila jambo linapokuja kulisikia hauwezi kupata faida ya kulielewa sawa sawa. Kwa mfano kama hii taasisi wanalaumiwa Wakristo, baadaye wakatumbukiza na Waislamu wakawepa, ni bahatisho bahatisho. Sasa kwa watu ambao tunaojua tabia za kibinadamu, tunabidi tufikirie sana kwamba hawa watu wanakuja kwa sababu gani? Kama wanakuja kwa nia njema, serikali sipo, wakakaa na serikali wakajadiliana wanafanyaje, kisha wakatoa mfumo maalum kwamba kuna jambo hili moja mbili tatu. Inakuja jambo lizuke mikononi mwa watu tu, yaani jambo linakaa linazuka, jambo linakaa Kitima, jambo linakaa si nani, si Mroma, si Waislamu, huwezi kujua huu kama ni ujanja wa watu ili watu wakosane, ili dini zifautiane, Waislamu walaumu wa Kristo na Wakristo walaumu Waislamu, hali ya kwamba kitu kinafahamika wazi kwamba kuna ujanja ndani yake. Umeelewa? Sasa mimi ukiniuliza, kwa sababu mimi ni raia wa kawaida, huwa najiuliza kwa nini nafasi inapatikana ya wazi watu kufanya wanavyotaka. Na najua kabisa hata viongozi wa serikali miongoni mwao wanaweza kalielewa kwamba jambo lina maana ama lina maana. Mimi sitaki nikwambie kwamba lina uzito gani, ila mimi nasema kwamba ni utata usiokuwa na sababu. Simeelewa mwandishi? Huu ni utata usiokuwa na sababu. Ni Watanzania wenyewe kukaa kufikiria jambo hili limekuja kwa sababu gani. Simeelewa eh? Kama lina sababu ya kimsingi, basi tujadiliane watu, tujiulize mitaani, majumbani mwetu, kisha tutafakari hili jambo lina sababu gani? Lina usalama kwetu au lina shari kwetu? Sisi maisha yote ya Watanganyika au Watanzania, Mtanzania akimsikia mwenzake ni Mkristo ni ndugu, na Muislamu akisema Muislamu ni ndugu. Huwa hatupoteani sana, tunazikana, tunapangishana majumba, tunaongea. Lakini kila jambo geni inabidi tulifikiria jambo hili limetoka wapi na kwa sababu gani. Mimi nataka nipate mashaka. Sijaamini kwamba Wakristo wanahusika na jambo hili au Waislamu wanahusika na jambo hili, ila labda kuna kikundi labda kimetengenezwa kinataka kuharibu mfumo wa maisha yetu.
Unadhani kwamba ni kikundi gani ambacho kinachotengenezwa na kinatokea wapi ili kuharibu mfumo wa maisha ya Tanzania?
Sisi tuna maradhi hivi sasa. Sisi tuna maradhi ndani, tuna vikundi viwili. Kuna vikundi ambao tayari wameshajitenga na serikali ya nchi hii, na kuna vikundi wana imani na serikali hii. Sasa kila anayekuja kuharibu atapata wa kumsaidia. Hawa kweli kweli kweli. Sasa kutengeneza maisha yakae sawa sawa, hawa wanaoharibu wanaonekana kama wenye ukweli na wenye kutengeneza kama wabaya.
Tumeelewa vizuri eh? Kwamba wanakuja watu kutengeneza mfumo kutaka kuongeza matatizo juu ya matatizo. Sisi tuna matatizo hivi sasa ya kisiasa, japo uchaguzi umeisha, tumepumzika na makelele, maandamano yameisha. Sasa kuna watu ambao waharibifu wanatengeneza mfumo watu waharibu ili watu wasielewane.
Ndio.
Umeelewa? Kwa mfano kama jambo hili hata serikali kakifikiria, wabaya wa Kristo, Kitima, Waislamu hawawezi kuelewa, lakini ibidi wakae watulie, wakae na wazee. Serikali isione shida kwamba tukikaa na wazee wa Dar es Salaam kulichunguza hili inakuwaje, wasitegemee kwamba usalama wa taifa wanasheria sawa, lakini hao tumewazaa sisi, hao wanasheria na usalama wa taifa tumewazaa sisi, ndio wazee wenyewe. Kuna mengine ya mali ya wazee na kuna mengine ya mali ya wanasiasa na wanasheria. Tumeelewa mwandishi? Ukikuta jambo hili gumu, basi mwende mzee, mimi na jambo kadhaa, mzee atatatua. Kwa mfano kuna tabia za watu kule kwetu, yaani mtu akiumwa mpaka aende kwa mzee akamtambike. Mzee, mimi naumwa. Basi imani yake akitambikwa na mzee au nitapona. Huyu mzee akikataa kumtambika hata mpa tabu, anapoteza maisha. Kwa nini mzee amekataa kumtambika? Kwa hiyo mzee ni dawa. Kwa hiyo serikali, mimi kwa ushauri wangu, jambo kama hili kijitokeza, wakiliweza basi waweze, likiwa kanganya basi waitwa wazee wa Dar es Salaam watafakari jambo hilo.
Lakini kwa hatua sasa ilivyofikia ya Wakristo wa Kiroma ni kuandamana. Unajua toka uhuru sijawahi kusikia jambo kama hili, lakini ndio kwa mara ya kwanza nilisikia kwamba Wakristo pia wanaweza wakaandamana, wa Kiroma ni kuandamana kwenda makao makuu ya Vatican kwenda kupeleka malalamiko dhidi ya mapadri wao au viongozi wao kuu. Swala hili katika taswira ya nchi au katika taswira ya kiimani sasa tukiingia, unalionaje?
Msingi wa kuandamana wa Kristo kama unavyosikia, sijauelewa maana yake na sijapata faida yake. Wakristo waandamane kwa lipi? Kupinga dini yao, kupinga serikali,
Kupinga uongozi.
Kupinga uongozi. Sasa sio hivyo. Kupinga uongozi sio hivyo. Kupinga uongozi ni kukaa watu kuenda katika sehemu maalum. Mfano tunamwendea rais wa nchi, tunamwendea waziri mkuu, hatujaridhika na tabia zenu, hatujaridhika na mfumo wenu, lakini kwa sababu serikali nayo wakati mwingine inataka ifikirie, ukienda kusamina kwa kuonana na rais wa nchi, basi polisi watakuzonga kama mhalifu. Nitaambiwa wewe nani, umetoka wapi, na kadi ya NIDA nayo mfukoni, kadi yangu wanajua mimi Mtanzania, nitahojiwa kama gaidi. Kwa mawazo ya wazee, rais wa nchi pia anayakosa. Hatuwezi tukaenda wazee kama 10, 7, hata wawili wana mawazo yao, tunamwendea rais tukampa mawazo yetu, hawapati nafasi ile. Kama rais angetoa go ahead kwamba imani nataka na wazee niongee nao, haya yangezungumza na wazee, kisha mama akayafikiria yanafaa ama hayafai.
Je, unaamini unafikiri kwamba wangechukua hatua gani kama Wakristo ili kuweza kupinga kutoa malalamiko yao dhidi ya wa nani wa viongozi wao?
Wakristo kwa naamini jambo hili haliendi sawa, halikwenda sawa, na ndio maana wamekaa na wao pia wamechanganyikiwa. Wao Wakristo wenyewe mpaka sasa wanakaa, hili jambo limetoka wapi? Baadhi ya wengine hawajui, lakini kuna watu ambao wameliandaa wanajua.
Kwa maana yake swala hili kuna watu ambao wako nyuma
wameliandaa. Hata Wakristo wenyewe wanakaa walijui sawa sawa. Madam wewe Mkristo, mimi mbona sijui? Kwa sababu halikuandaliwa na Wakristo, limeandaliwa na watu wa kifungu fulani. Walifanya kwa faida yao, ima kwa uharibifu wa nchi yetu, ama kuharibifu kutaka dini kwa dini zitengane. Sijui kwa sababu gani. Maana kwa Waislamu na Wakristo wametoka wapi? Wametoka wapi hao Wakristo na Waislamu? Sasa sisi, mimi siwezi kumlaumu Kitima au kumpa nafasi Kitima kama anavyosikia, isipokuwa naangalia tukio lenyewe lina sababu gani. Kama ni Wakristo wana sheria zao wangejua kuzitumia. Kama Waislamu wangejua sheria zao wafanyeje ili wajue. Inakuwaje Waislamu wenyewe hawajui, ile kuna kundi linatoa Waislamu? Inakuwaje Wakristo wenyewe hawajui, kuna Wakristo wanajua? Wapo ni wanini? Wakristo wenyewe pengine hawajui, wengi hawajui. Kama ilikuwa ni mali ya Wakristo wangejua wote, wasingeshangaa. Na kama kwa mali ya Waislamu wangejua wote, wasingeshangaa. Lakini hili limetoka wapi? Nchi yetu imekuwa nyepesi katika kufanya uchunguzi. Hao usalama wa taifa wanapata mishahara na kula, alhamdulillah, wamshukuru Mungu. Lakini watusaidie katika mambo kama hayo, watusaidie. Wafanye utafiti wa kina, watuambie limetoka wapi.
Tusishabikie kwanza, usalama wa taifa washughulikie na watu wa sheria washughulikie jambo hili wanaojua. Maana mimi nazungumza kama binadamu, kama mtu wa kawaida, lakini kuna Waswahili wanaokuja kukubali mambo ya ovyo ovyo na kuna viongozi wanaokubali vyo ovyo. Maana viongozi usiwaamini hawa viongozi, wengine sio taaluma, wengine ni kama mimi tu, tukusoma sawa sawa, lakini anaambiwa mbunge wewe hata kuongea kijiji. Lakini wapo watu wanaojua wapate nafasi ya kulichunguza jambo hili, wachunguze limetoka wapi na kwa faida gani.
Unazungumziaje maana pia serikali imekuwa na ukimya zaidi una katika swala hili?
Serikali kuwa kimya ni sahihi, kwa sababu limewakuta jambo ambalo hawakutegemea, lakini unamkamata nani? Kwa sababu zipi? Maana mtu mkamate huwa na sababu za kumkamata, kisha umfanyia summarize kosa lako hili na hili. Sasa unashangaa limetoka wapi? Tumkamate nani? Hawa wametumwa na nani? Inatakiwa muda. Muda wapate muda kuchunguza, akishagundua kwamba nani muhusika watamuona.
Kwa kumalizia sasa, unatoaje ushauri kwa dini?
Tuwe watulivu tu, tuwe watulivu kulitazama kwa umakini jambo hili, tuweze kupata utaaluma zaidi kwamba lina faida gani kwa ajili gani. Basi utulivu na tutulie, tutulie.
Je, mwenzangu, umejifunza nini